I think it's yesterday. Nimeona wamepiga picha pale vile Deputy President Riggy G na vile vile pia Mrs pia Riggy G pale vile.
Okay.
Nimeona Sauti Sol, lakini I saw the three of them nikashangaa, kwani yule mwingine yuko upande gani?
I told you Chimano is working.
Oh, it's working inside the country or outside the country?
Chimano is working. He is busy because
Inside the country or outside the country?
he's not in the country.
Oh, it's not in the country.
Agenda must agenda.
Okay, so it's not in the country.
He's not in the country.
Oh, kama if it's not in the country now I understand.
Yes. Hey.
I was like, mimi nimezoea kuona tu watatu, nimezoea kuona wanne, mbona wako watatu?
Wanne. Sasa ukafikiri Chimano amemweka X kwa sababu ya caps lock.
No, nikafikiria maybe Chimano, maybe I don't know.
Eh. Sema tu ukweli. Sema tu ukweli. Sema tu ukweli. Kwa sababu unajua bibi ya deputy ni pasi. Sasa najua pengine ukashuku ukaona hapa ni caps lock ndio imeleta hii kisirani.
Mimi nafikiri mkuja watatu peke yake.
Ulifikiri Riggy G alisema asikuje?
No, sidhani kama ni hivyo. Nilikuwa tu I'm just concerned why Chimano is not there.
He is around, but the agenda must agenda.
Okay, he is around in this country.
Yes, not in this country.
Outside the country.
Outside the country.
Okay, bado ni part of Sauti Sol, eh?
Chimano ako busy. Absolutely.
Oh, okay.
100%.
Kidogo unajua hata pia unaweza kujiuliza nimezoea kuona wanne, mbona sasa ni watatu?
Unajua sasa hivi Sauti Sol, what's happening, yeah?
Okay.
Ni kila mtu ana focus na solo projects zake.
Solo project zake.
Kwa sababu kuna ule mkataba ambao walikuwa wamesign na kampuni moja kule, I think South Africa or something, ikaleta some mushkil.
Yeah. Okay. Okay.
So right now they are still, unaona hata ngoma ambazo wametoa kama band si nyingi as compared to the past times.
Ndio. Okay. Okay.
Yes.
No, I just wanted to confirm why Chimano was not there. Radio 47 hapa ndipo na hii Breakfast 47 hashtag pale mbele tembea katika mtandao wa Twitter pale ilikuwa.
Confirmed sasa.